Bwana, kumekuwa na habari ambazo zimekuwa zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba CRESCENTIUS Magoli kusafiri mpaka Kinshasa katika klabu ya AS Vita kukamilisha mchakato wa kuinasa saini ya Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa kwa ukubwa sana kuwindwa na kutakiwa na wekundu hao wa Msimbazi. Kumekuwa taarifa hizo na uongozi wa Simba zilikuwa zinaelezwa ya kwamba mchezaji ambaye anatazamiwa na anatakiwa kwa udi na uvumba katika kukamilisha usajili wa msimu huu ni Elie Mpanzu. Wengi wakaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba Elie Mpanzu yeye mwenyewe anaitaka Simba kucheza katika klabu ya Simba, lakini ugumu upo kwa klabu yake ambayo anachezea kwa sasa hivi. Lakini wengine wakasema ya kwamba Elie Mpanzu ana mkataba wa mwaka mmoja na AS Vita, kwa hiyo mchakato umekuwa mgumu kwa sababu ya mkataba huo ambao yuko nao. Kwa hiyo mchakato umekuwa mgumu kutokana na AS Vita, nao wanahitaji kumtumia katika michuano ya kimataifa, hasa msimu huu ambao nao pia wako katika kombe la shirikisho. Sasa leo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Magoli amethibitisha yote hayo ambayo yamekuwa yanachukua nafasi na kuzungumzwa, na nadhani mashabiki wa Simba wengi sasa hivi masikio yao, macho yao ni kuona na kusikia kile ambacho uongozi wa Simba watakitoa juu ya mchezaji huyo ambaye inaonekana ya kwamba kwa sasa hivi tayari ameshaingia katika mioyo ya mashabiki wa Simba. Sasa hivi ukipita katika peji mbalimbali ukiona taarifa za Simba, mashabiki wengi wa Simba utaenda kuona komenti zao ya kwamba tunataka kujua Elie Mpanzu na Simba vipi. Mwingine utamsikia akikwambia kwamba ili moyo wangu utulie ni huyo Elie Mpanzu kumuona anatangazwa na Simba. Hao mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ameshaingia katika mioyo ya mashabiki wa Simba na anahitaji kuona ya kwamba Elie Mpanzu anakwenda kuwa katika wale wachezaji ambao Simba watawasajili msimu huu. Sasa Magoli kwa upande wake leo amefunguka na kusema taarifa hizo ni za uongo na yeye hakuenda Kinshasa, hakupanda ndege kwenda Kinshasa kwenda kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Na taarifa zote ambazo zinazungumzwa sasa hivi hazina ukweli, bali mitandao ya kijamii tu ina tabia za kugushi mambo na ili mradi kuleta taharuki kwa mashabiki wao wa soka. Amegusia pia kwa kusema ya kwamba hata kwa Faisal Salum, taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa ya kwamba Simba inamuhitaji Feitoto ni taarifa ambazo pia zilikuwa zinatengenezwa kwa watu kwa manufaa yao binafsi, na sio kwamba Simba walikuwa wanamhitaji Feitoto, na uongozi haujawahi kufikiria hata kidogo kuhusiana na Faisal Salum. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mulijue hilo ya kwamba kwa Elie Mpanzu, Simba na uongozi wa Simba umekanusha ya kwamba wanamhitaji mchezaji huyo, lakini wamekanusha ya kwamba pia hakuna kiongozi yoyote ambaye amepanda ndege mpaka kwenda Kongo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Mengi yanazungumzwa ukipita kwenye magrupu ya michezo, hasa hasa ya wale mashabiki wa Simba, mengi wanazungumza ya kwamba mchakato uko hivi, mwingine anakuambia ndani ya muda mfupi ndio nitakuletea taarifa rasmi ya Elie Mpanzu kujiunga na Simba. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanasemwa. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Battle TV utambue ya kwamba mjumbe wa bodi ya wakurugenzi tena kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji, yeye kwa upande wake amethibitisha hivyo ya kwamba mashabiki wa Simba kuwe ni makini na taarifa hizo ambazo zinatolewa, ya kwamba watu wanatengeneza ugali kupitia taarifa hizo. Kwa hiyo ni taarifa hiyo ambayo imetoka, lakini pia amegusia hata katika usajili ya kwamba katika wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu Kevin Kijiri anakwenda kuwa mchezaji wa mwisho. Kevin Kijiri ambaye ametambulishwa jana kutoka Singida Fountain Gate anakwenda kuwa. Kwa hiyo kwa Simba wamekamilisha usajili wao, lakini pia kwa kitu kikubwa ambacho pia amekisisitizia ni kwamba Simba Day ya mwaka huu inaweza kuwa ni Simba Day ya kihistoria kwa vile ambavyo Simba wamejipanga, lakini pia kwa timu ambayo wanakwenda kuialika, lakini kwa shamra shamra zote na maandalizi ambayo Simba wanayafanya katika kuelekea Simba Day ya msimu huu, lakini kwa timu ambayo wanakwenda kukutana nayo msimu huu.
hakuweza kuitaja na kusema ya kwamba ni content ambayo inajitegemea. Kwa hiyo wana Simba kaeni mkao wa kula kwa kujua ya kwamba Simba Day ya msimu huu inakwenda kuwa kubwa kama ambavyo mjumbe amezungumza. Lakini pia kwenye swala la jezi akasema ya kwamba jezi msimu huu zitatoka mapema sana, na wana Simba jiandaeni kwa uzi mkali ambavyo Sunderland amejipanga kwa msimu huu. Kumbuke ya kwamba Simba msimu huu imefanya usajili wa kutisha mno, usajili wa wachezaji wakubwa ndani ya Afrika, usajili wa wachezaji ambao wanaonekana ya kwamba wanaweza kwenda kuifikisha Simba ile ambayo wana Simba wengi wanaitamani kuiona Simba yao ikibeba mataji makubwa barani Afrika. Na msimu huu kumbuke Simba wako katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo tarajia kwamba kuiona Simba katika hatua ya fainali kutokana na wachezaji ambao wamewasajili, ama kulitwaa kabisa kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia uongozi wa Simba msimu huu ni tofauti na misimu mingine. Yani viongozi wote wa Simba inaonekana wameungana na kuwa kitu kimoja. Hata ukiangalia kwa vikao ambavyo wanaviweka ndani ya bodi, unaweza kusema kwamba Simba msimu huu wameondoa yale makundi. Mwaka jana na miaka miwili ilikuwa inazungumzwa kwamba Simba kuna makundi ndani yake, yani viongozi wenyewe kuna mfarakano ndani ya Simba, yani viongozi kwa viongozi humo ndani hakuna maelewano. Lakini ukiangalia mwaka huu mwanzo tu viongozi wakaungana, kuna vikao tumeviona karibia viwili vya Simba Sports Club, pamoja mwekezaji, wajumbe, pamoja na viongozi wote ndani ya Simba, hata mwenyekiti wa club Murtaza Mangungu wameweka vikao kwa ajili ya kuiandaa na kuitengeneza Simba mpya ya mwaka 2024 na 2025. Lakini mwekezaji pia aligusia kwa upande wa kocha Fadlu Davids akisema ya kwamba ni mwalimu ambaye wana mategemeo naye makubwa na wana matarajio makubwa, anaweza kuwafikisha Simba katika nchi ya ahadi, na sio kwamba mmemwona Fadlu Davids juzi tu mkazani Simba ameanza kumfuatilia juzi. Magori amesema ya kwamba kocha huyo umemfuatilia muda mrefu sana, na kabla ya Benchika ilitakiwa aje mwalimu huyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye Simba amemuinda na wanaamini ya kwamba ataweza kuifikisha Simba pale ambapo wengi wanapataka. Bwana, hizo ni habari ambazo zimejiri asubuhi hii baada ya CRESCENTIUS Magoli yeye kwa upande wake kuzungumza mambo mengi kuhusu Simba. Lakini kubwa zaidi ni swala la mchezaji Elie Mpanzu ambaye taarifa zilikuwa zikizagaa sana kumhusu ya yeye kuwindwa na Simba, na mashabiki wa Simba walikuwa wamekaa mkao wa kula kwa muda wowote kuweza kumkaribisha au kumpokea Elie Mpanzu. Kwa hiyo kufikia kwamba Simba kwa upande wao wamemaliza usajili. Kwa hiyo taarifa zote hizo ambazo mlikuwa mnazisikia sio taarifa ambazo zina usahihi kama vile Magoli amesema. Lakini ukumbuke ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi sana. Siri ipo ndani ya mpira wa miguu. Inaweza ukasikia mjumbe kasema hivi, lakini ukashangaa baadaye anatambulishwa kutokana na watu wanataka kupiga fedha katika peji zao. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwamba ni siri ambayo imewekwa ili baadaye watu kuja kupiga mpunga, kupiga hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo katika mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza kusema Magoli kazungumza hivi, baadaye Elie Mpanzu ni mnyama. Kwa hiyo yote inaweza kutokea. Fuatilia Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hilo ambalo limetokea leo, lakini pia unaweza kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu kila wakati.